Zitto amejitokeza kwa wanahabari katika ofisi za chama chake Sinza, wakati Mnyika akizungumza na wanahabari katika ofisi kuu za Chadema Kinondoni, Dar es Salaam.
Mwaka 2019 serikali ilichukua wakala wa ndege za serikali ikautoa Wizara ya Uchukuzi ikahamishia ofisi ya Rais kwa lengo la kuficha michakato ya manunuzi. Na tukiwa bungeni tulionya kwamba hiki mnachokifanya, likitokea tatizo atakayelaumiwa ni rais, kwa sababu liko ndani ya ofisi yake. Wazee walikuwa na busara kuyatenganisha haya mambo na mamlaka, hawakusikia. Wakala wa ndege za serikali mpaka leo iko chini ya ofisi ya rais. Sasa yaliyotokea ndio yale ambayo Rais Samia alitufahamisha. Kwa hiyo tunarudia wito wetu wa kuitaka serikali kuirejesha wakala wa ndege za serikali TGFA Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Kwa kuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali hajafanya ukaguzi wa manunuzi ya ndege, tunapendekeza kwamba CAG afanye ukaguzi maalum.
Hatua iliyochukuliwa na serikali ya kumwondoa mtendaji mkuu wa wakala wa ndege peke yake, ndege za serikali, ni hatua ambayo haijitoshelezi. Ni hatua ambayo ikiachwa ilivyo italenga kufunika kombe bila hatua kamili kuchukuliwa. Kuchukua hatua sio tu ya hiyo ya mtendaji mkuu wa serikali, bali serikali iweke bayana madai yote ya ufisadi na hasara ambayo taifa imepata kwenye ununuzi wa ndege za serikali na kwenye uendeshaji wa shirika la ATCL, na kuchukua hatua kwa mawaziri waliohusika na mchakato huu na makatibu wakuu waliohusika na mchakato huu, hatua kamili ambazo zitaonyesha kweli serikali imedhamiria, kama kweli imedhamiria kufungua ukurasa mpya wa uwajibikaji ndani ya serikali.
Azam TV, burudani kwa wote.